Upimaji shirikishi kwa bahati mbaya sisi wataalamu wa ardhi tumeufanya, wananchi wameamua kuuchukia. Kwa nini? Sasa mimi nishamkuta Nawanda na eneo lake, namwambia hapa 70 kwa 30, 60 kwa 40.
Kabisa.
Umetoa wapi hiyo ratio? Hivyo kumbe kuna mtu hajaenda shule. Nchi nyingine ndio mnajua namna hiyo, hapa wote wote tumeenda shule. Ili upate ratio lazima uwe na input na output. Sasa unawezaje kuona 70 kwa 30? Kwa hiyo hii kazi yenu wataalamu wa ardhi ni kujua gharama, na wizara inafanya hiyo kazi ambayo nyinyi mtakuja kuicustomize kwenye maeneo yenu, kujua gharama ya kupanga square mita moja ni kiasi gani, kujua gharama ya kupima square mita moja ni kiasi gani. Mkishapata hizo gharama, maana yake kazi yenu ni kushirikiana na wananchi na ofisi zenu, kwa wale sasa wataalamu wenye makampuni ya upangaji na upimaji ambao mmeona haya ni maadilifu, kwenda kumtambulisha, bwana, kwa mtaa huu, kwa kijiji hiki, kampuni hii ndio inafanya kazi ya kupanga na kupima, na gharama ya square mita moja ni shilingi kadhaa kupanga, gharama ya square mita moja ni shilingi kadhaa kupima. Wanasema hapana, sisi tumesikia wenzetu wakata jirani wana mtu wa gharama ya chini, sisi huyu sisi hatuwezi kufanya naye kazi. Hebu tupeni majina yake, nyie mnaangalia kweli amesajiliwa, endeleeni naye, msijiingize mkawa madalali wa kampuni za kupanga na kupima. Kwa akimpimia mwananchi eneo lake, na sio unaamini na eka tatu, eka tatu karibia square mita 12,000 na zaidi, hiyo ni imani yake mtu. Wakija wakampimia wakakubaliana, kumbe sio square mita 12,000, ni square mita 10,000. Watakubaliana na ule sasa mpango wa eneo zima utaopatikana baadaye, atakutana na viwanja vingapi. Sasa ule upangaji na upimaji utakuwa na thamani yake. Bwana, invoice yako hii hapa, kwenye eneo hili mimi nakudai shilingi milioni 3,700,000 kupanga na kupima. Mwananchi mwenye pesa zake mfukoni anaingiza mkono mfukoni, analipa, anachukua michoro yake na viwanja vyake 20, anaendelea na maisha yake. Asiyekuwa na pesa sasa, subiri wakati hamjaja kupima, maana nakaribia mimi mwenyewe kupiga marufuku uuzaji wa ardhi hapa nchini kwa kupima miguu. Sasa kabla waziri hajapiga marufuku kupima kwa miguu, nilikuwa na mteja wangu alikuwa anataka kulipa kiwanja cha miguu 20 kwa 20 milioni 5. Sasa kuja nimpekee mchoro pale kwenye miguu 20 kwa 20 kuna kiwanja cha square mita 700, nione atanipa kiasi gani. Maana miguu 20 kwa 20 square mita 400, yule bwana anampa shilingi milioni 7 bila shilingi milioni 5. Achukua milioni 7 yake, analipa milioni 3,700,000, anakuwa amemalizana na mpangaji na mpimaji, anabaki na viwanja vyake, anafanya vile anavyoona inafaa. Kwa upimaji shirikishi ufanyike, lakini usiende kwa aina ya kumwambia mwananchi lazima 70 kwa 30, 40 kwa 60. Uende kwa mwananchi kuelewa gharama ya upangaji kwa square mita ya mraba moja na gharama ya upimaji kwa mita ya mraba moja, afu yeye mwenyewe ataona jinsi atavyoenda kulipana. Sasa kama kwenye halmashauri yenu mmeweka utaratibu kwamba halmashauri hapa na yenyewe itapata mapato, mtajua wenyewe mtakubaliana na wananchi wenu kwa jinsi mkubaliana kwenye vikao vyenu wenyewe. Lakini kumbuka, serikali kwenye umilikishaji inapata tozo, wizara inapata na halmashauri inapata. Kwa ninyi kama serikali, kama halmashauri, kama serikali, kama wizara yangu, tutakutana nao kwenye umilikishaji, lakini mtakuwa mmewasaidia wananchi.